Kuna siku alifanyaga interview hapa zamani sana.
Mm.
Kipindi sisi ndo tunaanza anza moto, alisema katika msanii ambaye anatamani kufanya naye kazi ni Malomboso.
Mm.
Bwana we.
Imagine Diamond aseme katika wasanii wote Tanzania afu akumention wewe, manake ni kiasi gani alikuwa yuko excited na kuwa tayari kufanya kazi na mimi. Kwa hiyo mpaka tulipofikia kwenye kumaliza kufanya kazi kwa pamoja haikuwa kwa ubaya, kwa sababu ilifikia hatua kwamba yeye anafikiri kabisa mdogo wangu anatakiwa kufanya kitu.
Mm.
Hapo ulipo kuna kitu hiki na hichi unatakiwa ukifanye.
Mm.
Kwa speed hiyo unatakiwa wewe mwenyewe ujifanyie hivyo vitu ili uweze kufikia hapa na hapa na hapa.
Mm.
Kwa hiyo nadhani ilikuwa very positive.
Vitu gani ambavyo unatakiwa ujifanyie ili uweze kufika hapa na hapa?
Aha.
What is the next step? Nasikia unaandaa show yako kubwa kama ya Mario, kama ya James, no?
No, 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 no. Ukisikia kitu chochote ambacho mimi sijakizungumza basi sio kweli.
Sio kweli. Niambie sasa cha kwako wewe.
Cha kwangu mimi ni msanii, kwa na ndoto ambazo natamani kuzitimiza. Moja ya ndoto yangu kubwa ni kuona na line up ya watu wa nyuma ambao na wanapata riziki kupitia mimi.
Mm.
Nitajivunia sana nikiwa na vijana 20, 25, 30, ikifika hata 1000.
Record label.
Sio lazima iwe recording label.
Eh.
Kwani kila msanii lazima afungue label? Mimi
Bwana.
Eh.
naweza nikaanza na duka la nguo.
Lakini watu wapate hela.
Kuna watu wengine wapate riziki kupitia mimi. Kwa
Mm.
Safi safi.
sababu wasanii wapo wengi, wafanyabiashara wapo wengi, na natamani niwe chanzo cha riziki kwa watu wengine pia.
Okay.
Kwa hiyo maana yake mimi nikiwepo nje tofauti na Wasafi, maana yake nina uwezo wa kutengeneza idadi kubwa pia kama ofisi, kama kampuni, kwa namna yote ambayo kubwa ambayo watu wengine pia itawafungulia.
Ajira hiyo.
Kwa hiyo ndio maana unaona nitarudi pale pale, mimi utukaji wangu hauwezi kuwa na noma. Hata kesho na kesho kutwa naweza nikaa na mchongo ambao naona bwana, na mchongo wangu bwana, tunaweza tukafanya partner.
Mm.
Vitu vinatakiwa viende hivyo, yes.
Ukapeleka.
Sawa sawa.
Yeah.
Noma sana.
Sasa kabla ya kwenda kwenye Kili Marathon, umeshamtumia labda salamu za pole Bigi kutokana na tiftifu ambayo amelipata Skendo Connection?
Ndio.
Ndio.
Sudi bana.
Kwa niaba ya Amina.
Wewe malizia tukuuliza swali lako, sitaje mimi sitaki.
Acha uoga. Kama umeamua kujiingiza kwenye hayo mambo, uliza, maliza.
Si ndio? Bora Duli kamwambia.
Tuyajue wengine hatuyajui.
Bora.
Nasemaje yani, kwa sababu watu wanategemea hivyo kwamba Mbosso kabla ya hajaenda Jumapili Kili Marathon,
Kilimarathon.
Nani anategemea hivyo Sudi?
Bwana.
Watanzania kwamba uwe ushampa pole ndugu yako kutokana na skendo ambayo ameipata hivi karibuni.
Akisema watu Sudi huwa anajibadilisha yeye mwenyewe.
Vipi, umeshamtumia, ushampigia simu?
Kuwa mwenye kubarikiwa sana bwana Sudi. Naambia Sudi awe mwenye kubarikiwa sana.
Hivyo tu.
Kwa hiyo Sudi anataka kujua, labda
Ushampa pole? Sawa.
Kwamba
nimrahisishie swali kwamba je, umempa pole Diamond kutokana na
Sawa sawa.
we talk, lakini hatuwezi kuongelea vitu kama hivyo.
kilichotokea jana?
Hizo ni issue personal sana. Yeah, hata leo tumewasiliana, jana tumewasiliana, tunaongea yes.
Huwezi na Diamond.
Lakini hatuongei vitu, tunaongea vitu vya kitofauti sana.
Hauwezi kuanza kumuuliza bosi sasa yule demu nani sasa
Bwana vipi, mbona kama vile mbona kimenuka? Itakuwa ni mtoto sasa.
Na umbea.
Hizo connection umeziona?
Tuenda kukinukisha Moshi.
Ameziona hizo connection?
Sudi, tuenda kukinukisha
Connection
Tunaenda kuziona moshi.
Moshi.
Yaani moshi ndio tunaenda kuziangalia vizuri.
lakini bado.
Sawa.
Moshi for Kili. Tukutane Moshi for Kili wagwa.
Nilikuwa na swali moja kwa Mbosso.
Sawa.
Sasa hivi iko wazi kwamba kwenye internet sasa hivi mzee wangu, especially kwenye TikTok, yani ni kama vile umeichukua TikTok hivi ya Bongo, yani kwa sababu ya aina mashairi ambayo unatengeneza na challenges ambazo zinatokea kwenye TikTok.
Ndio. Ndio. Kweli. Kweli.
Nini siri ya uandishi wako ambayo inaonekana kwenda viral kiasi hicho?
Nadhani Mwenyezi Mungu kila mtu kamkatia mkate ambao atakuwa anatamba nao. Mfano hapa pengine Sudi akapewa kinyago tu.
Bwana.
Umeona bwana, kwamba Sudi anatakiwa vya kinyago tu. Kila mtu anapewa nafasi yake. Kakaangu Duli hapa baby face mwenyewe ajiita. Mpaka leo sio cha kitoto.
Oya, Kagoma kuzeeka.
Kagoma kuzeeka. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kila mtu anampa kitu chake. Nadhani kwenye upande wa usanii na music, kwenye maandishi mimi Mwenyezi Mungu alinijazia kidogo, kuna kitu alikijaza.
Alikiongeza
Nafikiri hivyo. Lakini pia mimi imenisaidia zaidi kwa sababu nilipata bahati ya kuishi na wazazi wangu wote wazee. Kuna wazazi na wazee, wale bibi na babu wa pande zote mbili. Yaani bibi yangu, babu yangu upande wa mama, bibi yangu na babu yangu upande wa baba.
baba
Kina mzee Kirudi.
Nimewafaidi sana. Kwa hiyo kuna vitu vingi yani ambavyo bado ninavyo vya kuwatumia.
vya kwao.
Yaani kama Mbosso ndo alichoona ndo kabarikiwa, inawezekana kabarikiwa vingine vingi sana. Ila Moshi imebarikiwa.